Haina maana usiende rohoni, kwa sababu kuna wakati unahubiri watu wanahisi kwamba amesema tusiwe rohoni. Sasa turudi mwilini tena. Hicho kiroho ndio kinatengeneza maisha. Mwambie Bwana, kwa kuwa mimi ni mtu wa rohoni, tengeneza tabia zangu. Eh? Kama mdomo una shida, mwambie Bwana choma tu kama anavyochoma kuku ili asile mayai. Umeelewa kuku akila mayai nachoma mdomo unakuwa mfupi, akigonga hivi yai halipasuki. Haleluya. Kama una tabia za wadada, mwambie Mungu toa hii zinaa, hii roho ya zinaa ya ukoo wetu iende huko. Sitaki kufuata wadada mpaka wakati wa kuoa. Ndio nitatafuta mmoja ambaye Bwana ametaka nikaoe. Jaribu kwenda hiyo njia, utapata faida. Ukitaka kuwa na huduma nzuri duniani, sikilizeni watu wa Mungu. Huduma yako, mfano unasikia marehemu Reinhard Bonnke, ili kufikisha huduma kubwa ilivyokuwa, kilicholinda huduma yake sio kiroho, ni tabia zake na maneno. Inafanya watu wakae karibu na wewe. Unajua ukiwa mtu mbaya na huku umeokoka, hata watu wema hawawezi kukaa na wewe. Wanahisi vibaya na wanaweza wasikae na wewe, kwa sababu kuwakusanya watu wakae na wewe kwa kibali ni lazima iwe ni kwa njia ya mwenendo wako, tabia zako, maisha yako. Kuna watu wa kiroho wengi, lakini tabia zao si sahihi. Mwambie Bwana akuume upya, akuume upya. Nenda mbele za Bwana, nasubiri tuabudu.
Bwana Mungu Bwana amesema nasi Mungu habari za ajabu sana. Mungu atupenda upendo wa ajabu sana. Atupenda upendo wa ajabu. Mungu amesema nami katika habari Mungu kutembea katika tabia yako Mfalme. Tabia yako Mungu imesema Yesu kazidi kuendelea katika hekima na hekima, ukiwapendeza wanadamu na Mungu Mfalme. Mungu uliopendeza wanadamu Bwana nyakati zako duniani Kristo. Nami Mungu nataka nikupendeze wewe mwanangu Kristo, ili watu wengi wapate Bwana Kristo Mungu tabia iliyo njema na Kristo. Kwa Bwana kupitia Mungu Mfalme. Bwana Mungu Roho Mtakatifu ulioko ndani yangu uzae kunigeuza na kunibadilisha kutembea katika tabia njema Kristo.
Unastahili mfalme, unastahili sifa Mungu. Hakuna kama wewe Ebeneza mfalme, wewe ni Mungu mkuu tu Bwana. Sema nasi katikati ya malango haya Bwana.
Uwepo Bwana
Bwana mfalme, nani kama wewe Mungu Kristo unayetenda jambo jipya juu ya mioyo yetu, ukatufinyange tena Bwana, mioyo yetu ikakugeukie wewe Bwana, mioyo yetu ikugeukie wewe Kristo, mioyo yetu ikakugeukie wewe Bwana, tukutafakari usiku na mchana, tukutafakari kile itwapo leo Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, utuondolee tabia za mwilini Bwana, utuondolee tabia za asili Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, utuondolee kabisa takataka zote Mungu ambazo zimeshikamana nasi Mungu, zimeshikamana na maisha yetu Kristo, zimeshikamana na maisha yetu Bwana, tukafungue tukafanyike upya kwa jina la Yesu hai. Weka tubariki Bwana, weka tubariki Kristo, weka tubariki Kristo, weka tubariki Mfalme. Tunakuomba baraka zako Mungu, tuendelee kubariki Mungu, tuendelee kubariki wako Mungu, uweze Bwana ndani yetu, uweze ndani yako Bwana, ututangaze Mungu ni wewe.
Na utukufu wako.
Unajua ni vizuri kuielewa Injili. Inaposema mambo haya haina maana watu wahame rohoni, wasitazamie mambo ya rohoni. Hapana, anayeweka tabia ni Roho Mtakatifu. Endelea kuingia rohoni, lakini umwambie Roho Mtakatifu, umba tabia, umba tabia ya kimungu, umba mwenendo, mazungumzo, fikra, mwenendo, matendo ya kimungu. Sio kwa maana kwamba usiende rohoni tena ukaanze kupuuza tena mambo ya rohoni. Haina tafasiri hiyo. Usitafasiri kama vile shetani anakuambia vitu. Hapana. Ina maana wewe endelea kwenda rohoni, lakini katika kwenda rohoni dai jambo hilo, lisihi kwa Bwana.
Wewe ndiye.
Nataka matendo, matendo. Hebu cheza kinanda kidogo. Roho wa Bwana, tuimbe Roho wa Bwana, Roho wa Bwana tunapoenda mbele za Bwana katika jambo hili.
Oh.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.